Kuna kitu nimejifunza. Kulikuwa na story ya ile issue ya kupima DNA.
Issue ya DNA.
Kuna kitu ulizungumza ambacho kinatoka maabara kuu Ya taifa, sio mkemia Wale ambao walikuwa wanapima corona, wale wanao
Ya taifa. Mkemia mkuu wa serikali.
Walikuwa ni nini?
Ile ni maabara kuu ya taifa.
wataalamu wa vipimo, ni maabara kuu Ya taifa.
Mimi nilisema
Mkemia mkuu ni mtu mwingine kabisa.
Mimi nilieleza hapa, nikaeleza wazi. Umeona hiyo elimu unaitoa sasa hivi? Ndio kazi ambayo elimu wanatakiwa waitoe wao. Ukienda kupima DNA, wewe na binti na mtoto wako, mkienda kupima, ni kama wanaamua kurahisisha mambo, msije familia ikatengana.
Propaganda.
Ni propaganda.
Hiyo
Kwa kazi yao wao wanatakiwa kuja hapa kutupa tathmini au kutupa taarifa kwamba mwaka jana na mwaka huu watu waliokuja kufanya DNA walikuwa watu 4,000, na katika 4,000 3,000 ilionekana kama kweli watoto ni wao, 1,000 ilionekana watoto sio wa kwao. Kwa sababu inaonekana kila mtu anayekwenda anarudi mtoto ni wake.
Ni wake. Najua kwa nini wamefanya hivyo, jua? Kwa sababu walifanya hivyo, kuna kipindi cha kati hapa, haya masuala ya panyarodi haya yalikuwa kipindi cha nyuma pia, masuala kama haya yalikuwa ni mengi sana. Wakagundua kwamba watoto wengi wanatokana na kutokuwa na wazazi wawili.
Komando Yosu.
Wazazi wawili.
Ehe, yani kwamba watoto wanaliwa na mama tu, ana baba na nini. Wakasema sasa ili tutoe hizi ghasia za kukosa watoto ambao wana baba.
Kwa hiyo hiyo ndio propaganda yenyewe.
Ndio mshindue, propaganda ndio
Mimi
Ndio maana nasema ni propaganda.
Ndio propaganda ambayo ilikuwepo mtaani.
Ofisi ya DNA wanaopima DNA wao kuna propaganda ambao sisi tunawatolea vitu mtaani, tunawaletea ili waje wafanye ufafanuzi, wananchi waelewe.
Mkemia mkuu, Kazi ya mkemia mkuu ni nyingine, kazi ya maabara kuu ni nyingine. Yaani tuishie hapo Siku akija watatufafanulia.
Nielimishe hapo. Wanakuja lini? Nani kesho wanakuja. Waje hapa watusaidie. Na mimi nitawasaidia
Au Ijumaa.
Watu tujue vizuri.
kuhakikisha wananchi wanapata elimu ya kutosha.
Yani yani inakuwaje hii masuala mimi nakwenda na level naambia mtoto wangu.
Kwa sababu ngwambie. Yes.
Yani hii jambo inakuwaje? Nataka tujue.
Yeah, waje watuambie inakuwaje.
Mbona kama mmekaa kama kukataa watoto?
No, tumesingiziwa sana.
Menyu ya leo.